Kusanyika katika kaunti ya Kakamega ambapo wanamenyana kwa minajili ya kutafuta tiketi ya kushiriki kwenye makala ya 11 ya mashindano ya karate ya Jumuiya ya Madola ambayo yataandaliwa mjini Durban, South Africa kuanzia tarehe 28 mwezi Novemba hadi tarehe 3 mwezi Desemba. Katibu mkuu wa shirikisho la mchezo huo kaunti ya Kakamega, Christopher Ouma, ameeleza kuwa mchezo huo umetengewa haswa kwenye mashindano ambayo huandaliwa na washikadau tofauti mashinani, huku akitaja swala la ukosefu wa vifaa vya michezo huo ambavyo ni vya bei ghali mno kama baadhi ya matatizo wanayopitia kuimarisha mchezo huo.
We are looking for talent na pia tunaangalia wale vijana wanaweza tusaidia ili tupate team, tupate wale wataenda selection on 12 Nairobi kutafuta team yenye itaenda Commonwealth Games kule Port Victoria, I mean, South Africa, late November and December. Zile challenges tunapata kwa zile club zetu za chini ni kwamba we don't have facilities na pia zile facilities za kufanya kucheza hii mchezo na pia zile bidhaa zenye takana tutumie tukifanya mchezo.
Vile unajua tuko na mambo ya devolution na mambo ya sports imekuwa devolved. Na kama counties, kwa mfano hapa sisi Kakamega tuko na Governors Cup. Na Governors Cup imekuwa ikihusisha michezo kama football, rugby, volleyball. Kama inaweza husisha michezo ingine, tungependa kama mchezo wa karate pia sisi tuhusishwe. Kuanzia siku ya leo tukiendelea mbele, na unajua ya kwamba tunaelekea msimu wa long holidays, tutatumia hii nafasi kukuwa na trainings kama hizi ili kuhamasisha umma hapa Kakamega na pia outside the county kuhusu mchezo wa karate.